Katika maisha ya kila siku ndani ya familia tunaishi kwa raha. Wakati mwingine mambo yanakwenda juu na chini, lakini uzuri tunaamini yuko baba, yuko protector. Yes, yuko mtu ambaye ataangalia vurugu zote ambazo zinatokana na mazingira, vurugu zinazotoka ndani yetu. Yeye atasimama na kuziangalia na kuziweka sawa. Huyu namuongelea baba. Wiki nzima kwa siku 6 tutakwenda kusikiliza kuhusu baba, kuhusu baba, kuhusu baba. Tuna topic sita ambazo ndio vurugu, raha na kila kitu kuhusu baba ziko hapa. Na leo nataka tuongele huyu tunayemuita baba ni nani? Yes, huyu tunayemuita baba ni nani? Baba ni yoyote aliyeamua kuzaa au kulea. Yes, kuzaa au kulea mtoto na kumkuza ili aweze kusimama kwenye mitazamo iliyo sawa. Mitazamo iliyo sawa, tunaangalia imani zetu, morals zetu. Yes, maadili ni muhimu sana. Ni vipi tunavipenda na ni vipi tunaviamini na ni vipi tunavifanya. Kwa namna moja tunasema hivi, baba is a way maker. Yes, baba is a way maker. Kwa mwanamume yoyote ambaye amesimama mahali pake, ambaye anajua nini cha kufanya, naomba ubebe very deep ndani yako kwamba hapo ulipo, kwa kila ulichoamua kukifanya, wewe ndio the way maker. Wewe ukishirikiana na mama, definitely maisha yatakwenda vizuri na watoto watasimama vizuri. Tukimwangalia huyu baba, huyu baba mlezi ndio creator of foundation. Yeye ndiye alisimama akatafuta namna ya kutengeneza hii familia, akaenda akamtafuta mama, akaenda akafanya kwa Mungu, akahalalisha, akaenda kupata mke. Sawa. Na kuna wengine ambao inatokea tu by accident, wanajikuta wamekuwa na mwanamke na wamepata watoto. It doesn't matter mtoto amekuja namna gani, it doesn't matter kabisa, as long as uliweka mbegu, ulishiriki kwenye kitendo cha kumleta mtoto, wewe ndiyo creator wa that foundation. Mungu alikupa hiyo nguvu kutengeneza huo msingi, sawa. Lakini kwa sababu ulishaamua kuleta mtoto duniani, wewe ndiye unayeangaliwa ile safari ya mtoto. Wewe ndio utaismoothen, wewe ndio utaiweka sawa, wewe ndio utaweka barabara vijani ya mtoto wako. Wewe ndio ambayo uko responsibility kwa hili. Na pia tunasema hivi, pamoja na safari ilivyo, lakini changamoto ziko nyingi pia. Wewe ndiye stepping stone, mahali mtoto wako atapanda kwenye bega lako ili aweze kufika sehemu inayofuata. Hiyo ndiyo baba ninayemwamini mimi, baba ninayemtamani mimi. Naomba tukumbushane kitu kimoja muhimu sana. Kazi za baba zinabadilika kulingana na maeneo, kulingana na culture, lakini the basic kazi za baba zile alizoletwa nazo kutoka kwa Mungu hazibadiliki kutoka culture yoyote. Though hizo ni vitu ambavyo Mungu amekupa wajibu wa kuja kufanya, sawa. Na kwa sababu ni wajibu maalumu kwako wewe mwanamme, naomba ukumbuke kwamba uwepo wako wa muda wa kuwa involved, wa kuridhika na kinachotokea, wewe unasimama na kuhakikisha hiyo inatokea, sawa. Naomba niseme wazi kabisa, tunakumbushana Nafasi ya baba na anachokifanya baba kina impact kubwa sana kwenye maisha ya mtoto. Ingawa tunaongea juu juu tu, tunaambiana mama ndio mlezi, naomba nikuambie baba unayenisikiliza, nafasi yako ndiyo inayojenga ile hisia ya usalama ndani ya mtoto wako. Wewe si ndio protector? Yes, kama wewe ndio protector, basi natakiwa mtoto wako ajihisi yuko salama pale unapokuweko wewe. Na mara nyingi tunasema hivi, wewe kwa sababu ndiye uliyeletwa kutengeneza msingi, wewe ndio utahakikisha familia yako, mtoto wako anakula nini, analala wapi, anamcha Mungu namna gani, hisia zake zikoje. Kwa neno moja la jumla, wewe ndio provider. Wewe ndiye provider. Mungu alikupa ground ya mbegu, akakupa ground ya mbegu, akakupa namna ya kupeleka safari ya mtoto wako, akakupa vitu vitakavyosaidia mtoto wako aishi salama, hisia zake ziwe sawa, mitazamo yake iwe sawa. Baba, hii ndiyo kazi yako. Naomba nikwambie, mara nyingi tunasema hivi, baba ndio the role model. Hapa leo sitaki kuongelea mama, mama tumeshamuongelea. Leo sitaki kabisa kumuongelea mama. Baba, wewe ndio role model. Unatengeneza nini ndani ya mtoto wako? Unatengeneza impact gani ndani ya mtoto wako? Tusije tukalaumiana mwisho, mtoto mwema wa baba, mtoto mbaya mzigo wa mama. Kumbuka your footprint iko ndani ya mtoto wako. Hakuna hata siku moja mtoto akiharibika, ndiyo mama atabeba mzigo, atapambana kutengeneza sawasawa. Lakini naomba ukumbuke vurugu zilizoko ndani ya mtoto wako, you are responsible and you cannot run away from this. Natamani tuangalie umuhimu wa huyu baba. Hapo nilikuwa naongea tu as an intro. Sasa hebu twende ndani tuangalie mambo makubwa matano ambayo ndiyo yanayobeba umuhimu wa baba. Kwa kina mama tusikilize, watoto tusikilize ili tuwakumbushe kina baba, lakini kina baba just sit there and listen, tuelewane. Unaona na kukwaza na kuingiza pabaya, nitumie maoni, tutajibu na tutashirikiana kwa pamoja. Cha kwanza, kazi yako kubwa ni kuinfluence maisha ya mtoto wako, the well-being. Yaani ni lazima kuwe na mkono wako kwenye maisha ya mtoto. You have to influence, na kama una influence ni lazima uinfluence kwenda kule kuzuri kunakotakiwa. Unakujua babangu mtoto wako anataka kwenda wapi? Unajua unataka kutengeneza familia gani? Au tunasubiri mambo yatokee by chances halafu maisha yanaendelea? Hapana. Wewe baba ndiye unayetakiwa kulay the foundation ya wapi mtoto wako anakwenda, ili kila siku akikosea njia anajua huku siko babangu anakotaka niende. Influence and influence in a right way. Naomba nikwambie, nimesema mwanzo, wewe ndio the first role model wa relationship. Mtoto wako atajifunza namna gani mtoto wako atawasiliana na watu, atajifunza kutoka kwako. Na hapa kuna maeneo mawili. Ukiwa na mtoto wa kike, the way utakavyompenda, the way utakavyo influence relationship skills ndani yake, mtoto wako atajua how to be treated. Utajenga binti imara ambaye anajua akiambiwa anapendwa, how does it feel, kwa sababu she felt it kutoka kwa babake. Amefeel heshima, amefeel kuthaminiwa, amefeel kuwa appreciated. Kama una mtoto wa kiume, kumbuka wewe ndiye unayetengeneza gurudumu la mahusiano. Unapanda nini ndani ya mtoto wako? Ukimpandia hisia mbovu, ukimpandia hisia za kuumiza, kumbuka unatengeneza bomu ambalo bahati mbaya litakutafuna wewe wa kwanza.
Kina mama watakuwa karibu, lakini naomba nikuambie baba, the guilt ya failure ndani ya mtoto wako itakusumbua sana. It's important to show love and respect kwa watoto wako na kwa mama yao, kwa sababu wao watajifunza kutokana na vitendo unavyovifanya baba kwa mama. Ukiingiza dhambi, watoto watabeba dhambi. Ukiingiza mapenzi, watoto watabeba mapenzi. Naomba niseme hivi, relationship yako na watu wengine, wewe unavyoshirikiana na watu wengine, watoto ni very sensitive. Watoto wana observe. Nimesema mara nyingi, nasema na narudia tena, watoto wana observe na kuchukua kile kilichoko mbele yao. Kwa hiyo hakikisha watoto wako wanabeba vilivyo vizuri. Watoto wako wanaishi maisha ambayo wanaona mifano ya mahusiano na wengine, heshima kwa wengine kutoka kwa baba. Interaction za mapema wewe na watoto wako zinatengeneza blueprint ndani ya mawazo yao, ndani ya akili yao. Watoto wakibeba confidence ya baba watakuwa confident tu. Watoto wakibeba thamani ya ubinadamu kutoka kwa baba, na ndio sababu tunasema mara nyingi psychological well-being inakuwa strengthened na baba. Nafasi yako ni kuhakikisha mtoto amebeba uimara ndani yake, uwezo wa kuinuka vurugu zikipiga. Wewe ndiye unatakiwa umwonyeshe namna ya kupambania maisha inatoka kwa baba. Naomba tusipotezane hapa. Watoto wanajifunza kutoka kwa mama na baba, lakini msingi mkubwa na mzito, the authority ndani ya maisha yao inatoka kwa baba. Sasa jiulize kakangu, jiulize mtoto wangu, jiulize mdogo wangu, ni nini unapanda ndani ya watoto wako? Mara nyingi tunasema mahusiano ya baba na watoto yanasababisha watoto kutengeneza choices, the good choices and the bad choices. Waliona au walikuwa influence vipi na baba yao? Si unasikia kaka, unasikia mdogo wangu, unasikia mtoto wangu, hili huwezi kulikwepa. Nafasi yako kama baba, kwenye vipindi vinavyokuja tutakuja kuelewana vizuri tu. Nafasi yako kama baba, usiichukulie kitu cha hovyo, usiichukulie ni kitu cha kupita tu, si nimeshazaa mama yao ataendelea nao. No, mama yao ataendelea nao, lakini the imprint, the print ile ya kwako has to shine, has to show, kwa sababu ndiyo inayotengeneza ndani ya mtoto wako. Healthy wise, ukienda vizuri utatoa high confidence kwa watoto wako, utajenga very strong self esteem. Watoto watajiamini, watoto watakwenda mbele, watoto wataamini wao kama binadamu wana uwezo kiasi gani, kwa sababu baba, you gave them, uliwapa hicho kitu. Baba, ulishangilia watoto walipofanikiwa, na baba ulielezea watoto walipokosea. Kwa sababu hii inakwenda kote, ni maono na mapokeo tu, hakuna kitu kingine. Baba, umeingiza maono ya namna gani ndani ya watoto wako na ulifacilitate mapokeo ya namna gani? Ukiingiza vitu vilivyo sawasawa, watoto wako watakuwa very confident, watoto wako watajenga kujielewa, watajenga kujiamini na watakuwa na uwezo mkubwa wa kuperform. Lakini pia watajenga nafasi kubwa ya mahusiano ndani yao, kwa sababu ndani ya baba wamejifunza usalama, they are safe ndani ya baba and everything will be fine. Wamejifunza kutrust baba anachosema, baba anachofanya hakiwaletei madhara. Wamejifunza kuwa protected kutoka kwa baba. Kwa hiyo ndani yao watatengeneza maisha very smooth, kwa sababu watafata na watabeba mbegu baba alizoweka. Sasa hebu tuangalie upande wa pili ambao sisi wazazi ndio tunaingiza stress. Sisi wazazi ndio ambao tunasababisha struggle ndani ya watoto wetu. Maana yake ni kwamba Moja kwa moja utatengeneza relationships ndani ya watoto wako ambazo sio sawa. Watoto watakosa kujiamini, na mtoto akishakosa kujiamini hajui jinsi ya kujiweka. Asipo kujiweka mahali, asipojua atalazimisha nafasi yake, na kama hatalazimisha nafasi atainunua nafasi yake. Bahati mbaya, that confidence anatakiwa aipate from dad. It takes a special man to be a dad. Na kweli naamini kabisa hiyo. Wanasema hivi, it's hard. Tujitahidi sana kupanda mbegu nzuri nao, kwa sababu kuja kuripea mtoto ni kazi kubwa sana. Muombe Mungu akusaidie upande kinachotakiwa. Ni vizuri kuingiza vitu vilivyo vya maana ndani ya mtoto wako. Kwenye subconscious, ingiza vilivyo vya maana, usiingize maumivu. Kitaka kumalizia, nasema hivi, baba unayenisikiliza, nimejaribu kuchambua vitu vikubwa ambavyo wewe ndivyo unavyovisimamia ndani ya maisha ya mtoto. Hata kama unaleta chakula, lakini hakikisha watoto wako umewa provide with a spiritual maisha ya kimungu. Watoto wako wabebe kutoka kwako maisha yanayoeleweka ya hisia, watoto wako wajifunze kutoka kwako. It's changamoto, yes, kwa sababu wanaume mnaambiwa wanaume they are not emotional. It's a lie. Bahati mbaya, it's a huge lie, na imeharibu maisha ya watoto wengi sana. Naomba nikuombe, appreciate nafasi yako kama baba, iangalie kwa thamani, ipe thamani yake. Maanake unaweza ukaiangalia kwa thamani, lakini usiipe thamani yake. Ipe thamani yake nafasi yako ya ubaba. Wape thamani watoto wako ili wakurudishie thamani. Being a dad is earned, haiji hivi hivi. Your involvement, the satisfaction you get unayoipata ndani ya maisha yako na watoto ndiyo itakayokupa the huge hug kama baba. Naomba uwe very aware na wewe kwanza, yes, ili uweze kupeleka hisia zilizoko sawasawa kwa watoto wako. Kuwa na uwezo wa kuexpress hisia zako friendly, yes. Express hisia zako, watoto wajue hisia za furaha na wajue hisia za vurugu, wajue hisia za huzuni. It's important wapate hii kutoka kwa baba. Jifunze kuexpress hisia, jifunze kuprocess hisia. Na ukweli ni kwamba kila wakati watoto wako watajua how kureact wanavyomwangalia baba. Yeah, tunasema the most psychological part inajengwa na baba. Najua tutabishana, lakini ndio ukweli. Kuna siku tutakaa kwa pamoja, tushauriane, tubishane mpaka tufike mwisho, tuelewane. Mwisho kabisa, naomba nikuombe, engage yourself kwenye maisha ya watoto wako meaningfully. Baba zangu, wadogo zangu, watoto wangu, school fees haitoshi kukufanya the dad. Yes, school fees, chakula. Mtoto hajui haki yako, mtoto wako hajui thamani ya baba ndani ya maisha yake. Wewe mwenyewe huweki thamani ya nafasi yako ndani ya mtoto wako. My darling, you're gonna lose it. It's too bad, lakini ni ukweli. Jiingize kwenye conversation zao. Naomba hivi, ili uweze kusimama kama huyu baba niliyemuongelea, naomba kuwa tayari to be involved kwenye maisha ya watoto wako. Ni baraka na ni hisia kubwa tamu, hakuna hisia nyingine kama hiyo.